Nataka kusema mimi ni suala la ushirika. Pengine kunaweza kukaa kuna malalamiko kwenye masuala ya ushirika, lakini nataka niwaambie tunapopandisha hadhi ya zao la pamba, ushirika ni jambo muhimu sana. Kwa Waziri wa Kilimo, endelea kufanya mabadiliko kama tulivyofanya mabadiliko kwenye sekta ya ushirika. Simamia ushirika wa pamba na wenyewe usimame vizuri ili wananchi waone manufaa yake. Ndugu zangu, kwa ujumla niwahakikishie kuwa pamba ni zao ambalo tunalipa umuhimu mkubwa sana. Hivyo niitake Wizara ya Kilimo kuendelea kusimamia mageuzi kama tulivyoanza kwa mazao mengine, wasimamie zao hili na lenyewe lipande hadhi. Ndugu wananchi, kuhusu mikopo ya 10% imesemwa vizuri hapa, wanawake, vijana na watoto na wenye ulemavu wanapata mikopo hii. Wito wangu kwenu ni marejesho. Waheshimiwa madiwani, simamieni marejesho ya miradi ya mikopo hii, ni kwa sababu vijana wako wengi. Alhamdulillah, tunazaa sana, vijana wako wengi. Wengi hao tunawapeleka VETA, tunakwenda kuwafundisha. Wakitoka watategemea mikopo hii, watategemea mikopo hii kuanza maisha yao. Naomba sana msimamie marejesho. Lakini jengine ni kusisitiza kwamba halmashauri kuhakikisha fedha hizi zinakwenda kwa walengwa. Kama mnakumbuka, nilisimamisha mikopo miaka miwili iliyopita hapa mpaka tukafanya utafiti wa kutosha, tukaona makosa mliokuwa mkiyafanya, kutoa mikopo kwa vikundi ambavyo havipo, marejesho hayaji. Tukapanga mipango mizuri, tukayashirikisha mabenki, tukaruhusu mikopo itoke tena. Kwa hiyo naomba sana msimamie urejeshwaji wa mikopo hii ili vijana hawa waweze kupata mikopo. Lakini hata wakati wa utoaji wa mikopo yenyewe, legezeni masharti. Kuna watu wanahitaji mikopo hii, yale mafomu mliowawekea wanashindwa kuyajaza vilivyo, na mnapofanya tathmini mnasema hawa hawakujaza vizuri wasipewe, lakini kumbe ndio wenye haja ya hizo pesa. Kwa hiyo niwaombe sana mlegeze masharti na muwasaidie kujaza hizo fomu zenu ili mikopo hii ipatikane. Ndugu zangu, juzi nilizindua jengo la TRA ndani ya mkoa huu. Nikawasifia sana TRA ndani ya mkoa huu kwa kufikia malengo ya ukusanyaji. Sasa nirejee wito wangu nilioutoa juzi kwamba wafanya biashara wote tulipe kodi kwa maendeleo ya nchi yetu. Lakini si wafanya biashara peke yao, hata sisi wenye biashara ndogo ndogo, sio wakubwa peke yao, hata wenye biashara ndogo, wafugaji, zile tozo zote tulizowekewa, ndugu zangu, tuzilipe halmashauri kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa nini nasema hivi? Nitasema nililolisema tena juzi kwamba ulimwengu sasa hivi haueleweki. Vita kila pahali, kila ukiamka ni vita kule, ni vita huku. Leo asubuhi tumeamka Irani huko na wenzao Israeli wanatwangana kweli kweli. Wanakopigana kule madhara yanakuja kwetu. Sasa hivi tutasikia bei za mafuta zimepanda, sasa hivi tutasikia bidhaa zimepanda, kwa sababu wale ndio wenye nguvu walioshikilia soko la dunia. Kwa hiyo tusipokusanya ndani, lakini kwa sababu ya vita vile, fedha ya kuletwa huku hakuna. Wale waliokuwa angalau shilingi shilingi wakitugaia, fedha ile itakuwa hakuna. Ni lazima maendeleo yetu tujidhatiti sisi wenyewe. Kwa hiyo niombe sana, na hii sio kwa Simiyu peke yenu, mikoa yote, halmashauri zote zijitahidi kwenye kukusanya mapato. Kwa upande wa TRA wanajitahidi, tumewapa lengo jipya na ni matumaini yangu kwamba watalifikia. Lakini halmashauri mnakula nyingi, mnaleta kidogo. Niombe sana mjidhatiti kwenye makusanyo, mjidhatiti ili maendeleo yaende kama tulivyoweza kuyapeleka miaka mitano hii inayomalizika. Ndugu zangu, nihitimishe Kwa kuwashukuru tena